Ukimya wangu nadhani naweza kawa na kishindo kizuri zaidi pia, kwa sababu unaambiwa na watu wazima, unapoona kidogo huelewi chochote au una ratiba zingine, usiforce kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unatakiwa uwe na subira, then wakati ukiruhusu unafanya kitu. Yeah.
Kwa sasa hivi tumtegemee Maneno si manager kwa wasanii tena au kuja na wasanii, ni yeye mwenyewe as kama mwenyewe kwa nani mjini.
MENEJA Maneno atabaki kuwa MENEJA Maneno kama MENEJA Maneno, kama brand, kama jinsi ilivyozoeleka kwamba ana manage wasanii, lakini MENEJA Maneno atakuwa ndio yule yule ambaye yuko ndani ya MENEJA Maneno na ndio msanii yule yule. Kwa hiyo MENEJA Maneno atabaki kuwa msanii na bado ataendelea kumanage wasanii.
Nini kinakuja sasa?
Kinachokuja hivi sasa ni ngoma yangu mpya ambayo kiukweli kabisa Watanzania watarajie kuipata hivi karibuni. Inaitwa Tumenoga, na baada ya hapo nadhani nitakuwa na nyimbo kama 3-4 mfululizo. Watu wategemee vitu vizuri tu kutoka kwa Mr Project, yeah.
Kwa upande wa msanii, kuna msanii mpya sasa hivi unafanya naye kazi?
Kwa msanii sasa hivi siko naye, lakini wapo wengi ambao naweza nisiwataje behind, lakini mfano na kijana huyu naye Sunna anakuja. Kwa tegemee vitu vizuri tu. Yeah.
Hali ya mziki unaionaje kwa ufupi? Yani mziki umenoga ama kuna challenge nyingi, figisu figisu?
Of course mziki, kwa sababu kadri ya jinsi unavyozidi kukua hata siasa inazidi kuwa nyingi, kwa sababu mziki nao ni siasa. Kwa hiyo umekuwa na changamoto kutokana na soko lilivyokuwa. Mziki umekuwa biashara, mziki umekuwa ni ajira ya watu. Mziki umeweza kuwasogeza watu. Mziki umeweza kuwasogeza watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo naweza nikasema mziki ni biashara, mziki ni maisha ya watu. Yeah.
Umekuwa na uzoefu mkubwa sana kwenye kumanage wasanii. Juzi kati hapa tumesikia Q-Chief akilalamika kwamba tangia awe aishi kwenye management bado muziki umekuwa kwake ni changamoto kubwa sana. Na sio yeye pia, kilio hicho kimekuwa hata kwa wasanii wa Kongo. Wewe kama manager mwenye uzoefu zaidi, hii unaipokeje kama wasanii wakubwa na Wakongo wanalalamika hivyo, na wewe bado tena unawachukua wasanii wengine kwa manage?
Nachoweza kusema ni kwamba wasanii wakongwe nadhani wakati wanaanza wao kutetea mziki wetu na kuufikisha hapa ulipofika, kuna baadhi ya vitu vilikuwa havijakaa sawa, kuanzia kwenye taasisi zetu, Baraza la Sanaa pamoja na Tanzania kwa ujumla ilikuwa bado haijatilia maanani mziki wetu. Lakini pia kuja kwenye huu mziki sasa hivi wanakutana na mameneja wapya, kumfanya msanii mkongwe akusikilize meneja, na anaamini yeye alianza muda mrefu before wewe. Anaona kama huyu mimi niko kwenye game muda mrefu, ni manager, ni kama nimemwajiri. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tutabishana. Kikubwa mimi ninachokiona ni kutokuheshimu tu management. Sababu nikutolee mfano, Kiuchila kafanya na mtu kama nani Muonda, Kiwes. Kiwes ana pesa na kila kitu, labda pengine strategy zake hazikuwa nzuri, alikuwa na pesa, alikuwa ajua awapelekeje wasanii. Lakini Kiuchila mimi naweza nikasema ni miongoni mwa wasanii ambao nawapa credit namba 1 Tanzania kwa vocal, kwa kila kitu. Ni yeye tu, unaweza kukuta labda pengine anashindana na management au ni wasanii wenyewe wakongwe kujiamini kupita kiasi, kutokubali mabadiliko. Yeah, lakini sio kwamba management haziko vizuri. Lakini pia kwenye upande wa management inategemea ni manager yupi unaifanya naye kazi. Kuna manager anaweza kaona ni Kiuchila, yes, nafanya naye kazi, nataka nipate pesa, nipige choo naye 2 3, nipate hela kadhaa. Kumbe Kiuchila anahitaji kubrandiwa. Kiuchila anahitaji kushindana na vijana ambao wana damu ya moto. Umeona? Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba na management nao pia inachangia. Unaweza kaenda kwa manager huyu asiujue mziki zaidi, akajua pesa. Yeah.
Unaamini muziki una stress?
Sana sana. Kwa sababu mziki ni siasa, kama ilivyo siasa. Unaona mwanasiasa halali, mwanasiasa anashambuliwa. Ndivyo ilivyo mziki. Unapokuwa mwanamuziki umetoa nyimbo nzuri na unajiamini na umetumia pesa yako kuishoot, unapeleka kwenye media, then uone inavyokwenda. Na sasa hivi kumekuwa na mfumo, ukiwa na viewers wengi wewe unapata nafasi ya juu. Kwa hiyo unakuta na yenyewe inawanyong'onyeza. Unakuta msanii katoa ngoma kali lakini hapati show, hapati chochote. Kwa hiyo mwisho wa siku ni stress. Yeah.
Hiyo huenda ni changamoto pia iliyomkumba Q-Chief.
Yeah, of course, kwa sababu Kiuchila nadhani kuna kitu ambacho alikifikiria zaidi. Hakutaka kujiongeza yeye kama yeye. Alibezi kwa watu kwamba bila hivi siwezi kufika. Lakini kumbe kuna wanamuziki wanaweza wakafanya jitihada zao na wakafanya kitu kizuri tu, hata kama asiposhikwa mkono, lakini unaona juhudi zake. Mimi naweza nikasema toka nimemjua AY na Mwana FA sijawahi kumuona meneja wake. Lakini ukiangalia jitihada zao wako mbali na wanafanya vizuri. AY ni mmoja wa wasanii ambao ni kioo kikubwa sana Tanzania. Yeah. Asante.